Kuna uwezekano mkubwa Disemba 15 mwaka huu ikawa siku ya kwanza kabisa kwa nyota mpya wa klabu ya Simba Elie Mpanzu akaanza kuitumikia rasmi timu hiyo tangu asajiliwe katika klabu hiyo. Mpanzu ambaye alitambulishwa Septemba mwaka huu hajaanza kuitumikia klabu ya Simba kutokana na kutua baada ya kufungwa kwa dirisha la usajili. Baada ya kukaa kwa muda mrefu bila kucheza mechi yoyote ya mashindano, Disemba 15 mwaka huu Simba itakapokuwa ikicheza mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya klabu ya CS Sfaxien ya nchini Tunisia, Mpanzu anaweza kuonekana uwanjani endapo kocha Fadlu Davids atampa nafasi. Katika mchezo huo ambao utapigwa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Je, unatamani kumwona Elie Mpanzu akianza katika siku hiyo ama bado bado tumpe muda? Naomba niambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi. Kuna uwezekano mkubwa Disemba 15 mwaka huu ikawa siku ya kwanza kabisa kwa nyota mpya wa klabu ya Simba Elie Mpanzu akaanza kuitumikia rasmi timu hiyo tangu asajiliwe katika klabu hiyo. Mpanzu ambaye alitambulishwa Septemba mwaka huu hajaanza kuitumikia klabu ya Simba kutokana na kutua baada ya kufungwa kwa dirisha la usajili. Baada ya kukaa kwa muda mrefu bila kucheza mechi yoyote ya mashindano, Disemba 15 mwaka huu Simba itakapokuwa ikicheza mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya klabu ya CS Sfaxien ya nchini Tunisia, Mpanzu anaweza kuonekana uwanjani endapo kocha Fadlu Davids atampa nafasi. Katika mchezo huo ambao utapigwa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Je, unatamani kumwona Elie Mpanzu akianza katika siku hiyo ama bado bado tumpe muda? Naomba niambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi. Kuna uwezekano mkubwa Disemba 15 mwaka huu ikawa siku ya kwanza kabisa kwa nyota mpya wa klabu ya Simba Elie Mpanzu akaanza kuitumikia rasmi timu hiyo tangu asajiliwe katika klabu hiyo. Mpanzu ambaye alitambulishwa Septemba mwaka huu hajaanza kuitumikia klabu ya Simba kutokana na kutua baada ya kufungwa kwa dirisha la usajili. Baada ya kukaa kwa muda mrefu bila kucheza mechi yoyote ya mashindano, Disemba 15 mwaka huu Simba itakapokuwa ikicheza mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya klabu ya CS Sfaxien ya nchini Tunisia, Mpanzu anaweza kuonekana uwanjani endapo kocha Fadlu Davids atampa nafasi. Katika mchezo huo ambao utapigwa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Je, unatamani kumwona Elie Mpanzu akianza katika siku hiyo ama bado bado tumpe muda? Naomba niambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi. Kuna uwezekano mkubwa Disemba 15 mwaka huu ikawa siku ya kwanza kabisa kwa nyota mpya wa klabu ya Simba Elie Mpanzu akaanza kuitumikia rasmi timu hiyo tangu asajiliwe katika klabu hiyo. Mpanzu ambaye alitambulishwa Septemba mwaka huu hajaanza kuitumikia klabu ya Simba kutokana na kutua baada ya kufungwa kwa dirisha la usajili. Baada ya kukaa kwa muda mrefu bila kucheza mechi yoyote ya mashindano, Disemba 15 mwaka huu Simba itakapokuwa ikicheza mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya klabu ya CS Sfaxien ya nchini Tunisia, Mpanzu anaweza kuonekana uwanjani endapo kocha Fadlu Davids atampa nafasi. Katika mchezo huo ambao utapigwa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Je, unatamani kumwona Elie Mpanzu akianza katika siku hiyo ama bado bado tumpe muda? Naomba niambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.